Ujambo mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, karibu kwenye dawati la kimichezo ili tuweze kudadavua habari mbalimbali za kimichezo. Jina langu ni mwanamichezo mwenzako captain wa benchi la ufundi, niite Mr. Kibaoni. Utakuwa nami hii leo kwenye dawati la kimichezo nikikuongozea kijiwe hiki sambamba na kukukaribisha uwe pamoja nasi. Kama ndo kwanza unaitazama Mandai Online TV, nikusii bonyeza alama ya subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili twende sawia wa sawasawa. Nami bila kukupoteza wakati nikukumbusha ya kuwa Ligi Kuu Tanzania Bara imeanza kutimua kivumbi katika viwanja mbalimbali, lakini pia nikwambie ligi hii ni bora na pendwa kwa sasa barani Afrika. Naam, bila kupoteza wakati nitakujuza kwa ufupi michezo mbalimbali ambayo imepigwa katika mzunguko wa kwanza, ambapo Coastal Union alikaribishwa na wakata ushuru wa Dodoma, Dodoma Jiji, walima dhabibu hawa, ambapo Coastal Union alifungwa magoli 2-1. Lakini pia kuna michezo mbalimbali ambayo ilipigwa Namungo akipoteza mchezo dhidi ya JKT. JKT wakiwa wageni lakini wakatamba pande za Namungo. Lakini pia mchezo mwingine ambao ulipigwa hapo jana ni mchezo wa Geita Gold dhidi ya Ihefu. Ihefu wakiwa nyumbani wanamkaribisha Geita Gold na Geita anaibuka kifua mbele kwa kufunga goli 1 na kujipatia pointi 3. Anatamba tena pande za walima mchele wa kule Mbeya. Nami nitakujuza michezo hiyo kwa kina zaidi, bila kusahau mchezo wa kesho, mchezo wa Simba dhidi ya Mtibwa Sugar. Na michezo ya leo ambayo imepigwa katika viwanja mbalimbali, mchezo ambao kwa sasa unaendelea kuchezwa ni Mashujaa akiwa anacheza na Kagera Sukari. Mashujaa katika uwanja wake wa nyumbani akiwa anaongoza goli 1 mpaka dakika hii. Na vile vile mchezo ambao utapigwa hapo baadaye ni Azam FC wakiwakaribisha Kitayosce, na mengi zaidi nitakujuza hapa. Mchezo mkubwa ni kesho, bingwa wa ngao ya jamii atacheza na Mtibwa Sugar kule kwa walimamiwa wa Morogoro Turiani, mchezo ambao unaweka msisimuko mkubwa sana, huku watu wakiangalia hatma ya kikosi cha Simba kunako kuanza kwa Ligi Kuu Tanzania Bara. Je, watatanguliza mguu upi? Mguu wa neema, kwa maana watapata ushindi, ama mguu wa bahati mbaya, mguu ambao unaweza ukawatoa katika upepo wa ligi kuu na wakaanza kujitathmini kivingine. Nikujuze tu mchezo huo utapigwa kule Morogoro Turiani kwa walimamiwa, mchezo ambao unaendelea kuleta msisimuko mkubwa sana, hasa pale mnyama anapoanza kutupa karata yake ya kwanza kuwania ubingwa wa ligi kuu. Nikukumbushe malengo makubwa ya mnyama Simba msimu huu ni kuhakikisha kwamba wanachukua makombe yote ambayo wanashiriki, na hayo ni malengo ambayo kocha Robertinho amekuwa akiyaweka wazi na kuyabainisha kila anapohojiwa na waandishi wa habari, huku akisema kwamba wapinzani wanapaswa kuwaheshimu Simba, maana Simba ni miongoni mwa timu bora kwa sasa barani Afrika. Mchezo huo ambao unatarajiwa kupigwa majira ya saa 10 jioni na Mtibwa Sugar atakuwepo katika viwanja vyake vya nyumbani. Na ni kujuze tu katika michezo mitano ya mwisho Simba kukutana na Mtibwa Sugar, Simba waliibuka ushindi kwa michezo minne, huku mchezo mmoja Mtibwa Sugar na Simba wakichoshana nguvu, wakimwagana jasho bila mafanikio kwa timu zote mbili, huku wakigawana pointi moja moja bila ya nyavu za timu zote mbili kutikisika. Michezo hiyo mitano, mchezo wa mwisho kabisa ambao ulichezwa Mnamo Machi 11, 2023 majira ya saa 10 katika viwanja vya Turiani kule kwa walimamiwa Morogoro, Simba aliibuka mshindi kwa magoli 3, magoli ambayo yalipatikana kipindi cha kwanza cha mchezo huo.
huku Beleke akiwa ni man of the match katika mchezo huo ambao aliondoka na ushindi wa magoli matatu, magoli ambayo yeye mwenyewe aliondoka na mpira kwa maana aliyafunga peke yake akipata usaidizi wa Moses Phiri akiwa amempatia pasi ya kumalizia goli, pasi ya mwisho, na hilo lilikuwa ni goli la kwanza kwa dakika ya 3, na dakika ya 7 Ntibazokiza akampatia pasi ya mwisho nani? Beleke, na Beleke naye akatia wavuni. Dakika ya 33 Shomari Kapombe, show me the way, anampatia tena Beleke pasi ya mwisho, pasi tamu iliyotokana na krosi. Beleke hafanyi hajizi, naye anaipatia Simba goli la tatu, na kipindi cha pili kiliisha bila timu hizo zote kupata magoli kwa kipindi hiko cha pili, na Simba mwisho wa mchezo huo aliibuka na ushindi wa magoli matatu akiweka pointi 3 kibindoni. Licha ya ushindi huo, lakini pia haukusaidia Simba kumteteresha mpinzani wake na bingwa mtetezi wa kombe hilo kwa msimu huu Yanga, ambapo alichukua mara mbili mfululizo. Mchezo huo ambao ulimpa Simba alama 3 zisizokuwa na manufaa yoyote katika kuwania ubingwa. Lakini pia mchezo mwingine ni mchezo ambao ulipigwa mnamo tarehe 30 ya mwezi wa 10 2022 katika dimba la Benjamin William Mkapa, Simba akiibuka mshindi kwa magoli 5, na mchezo huo ulitamatika hivyo. Lakini mchezo katika dimba la Benjamin William Mkapa, Simba aliibuka ushindi wa magoli 2, mchezo ambao ulipigwa mnamo Juni 23, 2022 majira ya saa 1 usiku, na mchezo ambao Mtibwa walichoshana nguvu na Simba bila kufungana ni mchezo ambao ulipigwa Januari 22, 2022 majira ya saa 10 katika viwanja vya Turiani, ambapo timu zote hazikuwa na ubavu wa kutetemesha nyavu za mpinzani wake. Hii ni Mandai Online TV, nimekuletea kwa ukaribu mchezo huo, mchezo ambao Simba anaenda kukutana na Mtibwa Sugar akiwa ana ngao ya jamii. Utakumbuka ametoka Mkwakwani Tanga, ambapo alichukua ngao hiyo na kuunganisha moja kwa moja mpaka Morogoro, mahali ambapo walikaa kusubiria mchezo huo, mchezo ambao ama kwa hakika wapenzi wengi wa mpira wanaosubiria. Je, ni nani kuibuka mshindi?